La mangro dike le mandarabosa. Inasema Daudi akapanda akishika njia ya kuupandia mlima wa Mizeituni akilia. Alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye walijifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia walipopanda. Haya basi, bradhushi hitavala grati hila mangra hatolora hasetira. Ayayayayayaya. 31. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, ai, mtoto Daudi alikuwa anaitwa Absalom, na kuna huyu jamaa anaitwa Ahithofel. Huyu alikuwa ni mmoja wa wale washauri wa Daudi, a very prominent man. Alikuwa ni mtu mwenye heshima sana na kuheshimiwa sana, na alikuwa ni mtu ambaye ushauri wake wakati huo ukipewa ni kama vile umesikia kutoka kwa Bwana. Hakuwa nabii. Lakini alikuwa ni mmoja katika wale counselors, wale washauri wa Daudi, na ushauri wake ulikuwa ni mzito. The man was precise, accurate. Yani alikuwa yuko sawa, alikuwa yuko vizuri, alikuwa njema sana. Alikuwa na hekima tofauti mno. Sasa wakati wa ile vuguvugu la mtoto wa Daudi anajaribu kumpindua baba yake, yule bwana akajiunga na lile kundi la Absalom, na mtu akamletea taarifa Daudi. Wakati Daudi huyu analia, unasikia hapa, anapanda kwenda mlima Mzeituni kwenda kuomba akiwa na watu bele, watu na ile timu yake. Biblia inasema amejifunika uso, hajavaa viatu, analia. Na timu yote iliyokuwa nao, these mighty men, they were crying going up in the mountain. 31, mtu mmoja akamwambia Daudi kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Ay, masokida kidi kika kaka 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 kaka. Ay, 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 ay. Solo barabari mandorukus para.